Na tano, soma 1 hadi 2 usikie. Zaburi 45 1 hadi 2. Haya, mtu wa roho nabii afungue Counsel to the Church CCH 1 2 3 usikie.
Zaburi.
Christian, kuna kitabu ambayo inaitwa Colporteur Ministry CM 123.
Ministry.
Hiyo ndio CM 123. CM 123 quotation. Haya, Biblia twende.
Zaburi 40 na ngapi, mwalimu?
Nani anasoma? Oh, sawa.
Zaburi.
45 1 to 2.
Haya, Zaburi ni 45 1, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, moyo wangu umefurika kwa neno njema.
Inasema. Haya, nataka uangalie ni nani anazungumza akisema moyo wangu. Sawa?
Naam.
Moyo wangu imefanya nini?
Moyo wangu umefurika kwa neno jema.
Imefurika. It is full of a good matter. It is inditing, King James. It is inditing. Ina dhamira mzuri. Twende.
Inazidi kusema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi.
Aha. Ulimi ni kalamu ya mstadi. Huyo nani anazungumza?
Daudi.
Watu wanasema ni Daudi. Kwa niaba ya nani? Kwa nafsi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Yesu, si ndio?
Naam.
Sasa wakati Daudi anasema hivyo, anatuonyesha Yesu huwa anaandika. Yesu huwa anaandika na waandishi. Tabia ya kanisa ni kutetea imani na maandiko. Sawa?
Naam.
Kuna department ambayo imesahaulika katika Seventh Adventist. A long forgotten department. Literature, evangelism, publishing houses, publishing press. Haya, soma Colporteur Ministry usikie. Sasa sisi ambao sasa tumeingia kwa imani, wakati ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu wanarudia historia. Sikia.
CM
CM 123 inaanza the book The Desire of Ages.
CM 123. 123 inasema hivi katika CM 123.2 inasema, In the Desire of Ages,
Katika kitabu ya Desire of Ages inaitwa kwa Kiswahili Tumaini la Vizazi Vyote, iko na nini?
Tumaini la Vizazi Vyote.
Twende.
Patriarchs and Prophets.
Oh, kuna ingine inaitwa Patriarchs and Prophets. Hiyo ni kitabu dada White anazungumza.
Naam.
Dada White hadithi yake inaeleweka, tunajua, sawa?
Naam.
Iko kwa kitabu ama hadithi ya dada White iko kwa kitabu inaitwa Maandiko ya Awali.
Early Writings.
Jinsi alivyokuwa anapokea hizo njozi, hizo instructions. Hii nishamalizana nayo. Tarudi nayo kesho kuongezea. Twende.
Inazidi kusema The Great Controversy.
Aha, anasema baada ya Patriarchs and Prophets, ameanza na Great Desire of Ages, Patriarchs and Prophets, Great Controversy.
Patriarchs and Prophets, The Great Controversy. And in Daniel and Revelation.
Mlipita pale mkaona kitabu ambacho inaitwa Daniel and the Revelation.
Revelation.
Mliona?
Naam.
Anaiendorse. Anasema ndani ya hizi vitabu kuna nini?
There is precious instruction.
Kuna ujumbe ya kufanya aje?
Kuna maelekezo ya dhamana.
Instruction. Ujumbe ya maelezo. Instruction, precious instruction. Ujumbe ambao inakueleza jinsi ya kufanya kumalizia kazi. Twende.
These books must be regarded as of special importance.
Hizi vitabu vinafaa kuwekwa kama ni vya nini? Dhamira vya nini?
Ni vya muhimu special.
Umuhimu kabisa kushinda zote. Twende.
And every effort should be made to get them before the people.
Haya, umesikia? Tulazima tung'ang'ane. Unaona nimeng'ang'ana. Nilikuja hapa Tuesday. Sasa hii kiboko, unajua parting shots. Najua 5 minutes inaisha. Nimekuja hapa on Tuesday na leo ndio nimekanyaga hapa. Nimeng'ang'ana ndio great effort. Yaani juhudi lazima ifanywe iletwe mbele ya watu. Na sijang'ang'ana kutoka hapa. Kutoka mbali tumefika na vitabu ndio hizo. Na ukidhani nimeng'ang'ana kimchezo, si mchezo. Haya, hiyo kitabu ambayo amesema ni ya lazima mwana Adventista awe nayo, Desire of Ages, inazungumzia hii hapa, hii ya English. Inazungumzia the first three chapters, inazungumzia uungu wa Yesu, the divinity of Jesus. Alizaliwa aje?
Mungu Roho ni nini? Hapa na imagine tuko tu hapa tumekaa tu. Haya, Patriarchal Prophets ndio hii. Inazungumzia kuanguka kwa shetani. Mungu Roho. Ule mwenye anadai yeye ndio watatu. Inaanzia hapo. Na inafika kwa uumbaji. Mungu Roho anadai yeye pia aliumba. Haya, inakuja kwa kuanguka kwa Adam na Hawa. Walikuwa wangapi? Waliumbwa watatu.
Wawili.
Wawili. Kwa hapa hizo arguments. Anasema katika kiti cha baba alikaa mwana na a cloud ilimzunguka ambaye ni baba yake, si ndio?
Baba. Naam.
Akaambia malaika nao wamsujudie. Hiyo statement iko hapo.
Msujudie.
Haya, hiyo tumemaliza hivyo. Kesho tutazidi. Ilikuwa inafaa kila siku inachukua dakika 5 tu. Pambano kuu. Pambano kuu. Walisema Great Controversy kwa quotation.
Iko.
Ilikuwa inasema Great Controversy pia ing'ang'aniwa watu waiweke mbele za watu. Hii kesho tutakuja na quotation ya hii tena. Hii inaitwa pambano kuu, inaanza na kuanguka kwa Yerusalemu hadi siku ya dhiki, the time of Jacob's trouble, na alafu inafika kwa deliverance of God's people. Tazungumzia tu hizi vitabu. Kuna vitabu ambao nikikuja hapa nitakuwa nazungumzia hizi tatu.
Unauzaje hiyo?
Bei inakuja pale.
Hapo ni dhambi kusema.
Hizi 500, si dhambi leo. 500 hizi. Haya. Maandiko ya awali namalizia. Zimebaki dakika. Oh, zile za kupiga kengele. Haya, angalia hizi. Hii inaitwa maandiko ya awali, early writings. Mwadventista ambaye hajielewi. Hiki kitabu Early Writings, pale inaitwa Early Writings. Hiki inaeleza wewe ni Mwadventista aje, historia yako ilianzia wapi, kanisa ni nini, hii kanisa ni nini? Walikuwa they were worshiping in groups.
Kiswahili.
Time of inaitwa disappointment ilifanyika aje? Iko hapa. Hawakuwa na system. Na hapo ndo Mungu huwa anaonyesha mwisho tangu mwanzo.
Mwanzo.
Alionyesha kanisa vile inakaa. Kulikuwa na system?
Hakuna.
Kulikuwa na system. Kile ambacho kilikuwa pale, kulikuwa na gospel order. Kulikuwa na elders. Kama hujui, tafuta hiki kitabu. Anza utasikia kulikuwa na elders, wahubiri wako sawa. Nauliza swali, ni nani alielewa sanctuary? Dada White ama Pioneers? Sasa mwanze kufikiria mara mbili. Mtafute hizi vitabu. Hii historia ya Waadventista. Anasema alipokuwa anakaa chini karibu na meza, wazee wakisoma Biblia wakichambua usiku mzima, karibu siku 3, wanachambua Biblia verse by verse. Sawa?
Naam.
Wakati wanapofika mahali penye hawaelewi, wanashindwa. Alikuwa anachukuliwa kwa njozi, anaonyeshwa, anarudi akieleza, akili yake inafungwa. My mind was locked. Inafungwa. Kwa sababu Mungu anafuata gospel mwanamume kwanza, alafu ndio mwanamke.
Oda. Mwanamke.
Hiyo ndio kitu alikuwa anafunza. Mwanamke alielewa sanctuary baadaye, baada ya mwanamume authority, nani anafaa kwenda pale kupigana vita?
Mwanamume.
Mwanamume, si ndio?
Naam.
Sasa ikikuja kwa swala ya nabii, nabii anafaa kuwa pale kuelezea akili ya Mungu. Sawa?
Naam.
Hii yote ni maono. Hii ni visions. Niliona kulikuwa na watoto. Leo tumefanya introduction ya kitabu, kesho naenda kwa introduction. Pale huwa naongea sana na nimetamani sana kufika hapa mpaka watu wengi tuongee, tuzidi kuongea. Ukuje pale usikie mengi. Hiki kitabu inaitwa Bible Reading. Kitambo ilikuwa inaitwa Bible Study. Ilikuwa inaitwa hivyo. Sasa inaitwa Bible Readings for the Home. Hii. Wangapi wamemsikia ule jamaa anaitwa Roger Morneau? Huyo amechapa kitabu. Alifanyiwa hii Bible study siku 2. Alisikia Waadventista ni Waisraeli wa saa hii. Alitumwa na mkubwa wa kazi. Alikuwa kwa kazi ya kutengeneza embroidery nguo, sawa? Akaambiwa na huyo mdosi, fanya hivi, fuata huyo Mwadventista. Nasikia ni Wakristo wana keep Sabbath ya yetu, ile yetu, na mimi ni Mjiu, mfuate. Na yeye alikuwa ameomba, Mungu amuonyeshe Waadventista ni wakina nani. Alikuwa mdevil worshiper. Akapelekwa, huyo kijana, huyo mzee alikuwa kijana. Huyo mzee akamwalika Bible study. Alikuja Bible study kana anavuta sigara. Nashukuru mwalimu wetu Ndacha alituelezea hawezi ambia mwenye anavuta sigara aache. Mfanya Bible study. Topic ya kwanza nakuuliza swali. Nani anaweza simama hapa for 1 hour? Tusaidie Biblia. For 1 hour anafundisha hii ni nini? Na unasoma na unatumia Bible. Si Bible. Hii ni Biblia. Sasa utumie Biblia kuonyesha hii ni Biblia. 1 hour iko hapo. Pioneers walifanya Bible studies zingine sisi wenyewe hatujaiona. First topic iko page 1 mpaka page 37. What is the Bible? Anza na historia ya Wayahudi, kuja kwa historia ya sasa Biblia, uende kwa Yesu, kuja kwa manabii, wanazungumzia Biblia ni nini? Can you imagine? Sasa wakati umeisha. Kesho usikose, asubuhi kutakuwa na book literature evangelism. Nachukua dakika 10. Ukikosa kwa class hautajua mengi, mengi kuzidi juu kuhusu kitabu yoyote hapa. Utamiss. Usimiss. Najua kama Mungu atakuwezesha uwe katika class, kwa sababu muda imeisha. Huwa nachukua dakika 5. Nazungumzia bei, kuja pale. Bei imenichukua dakika fulani fulani. Isifike Sabbath kama hujachukua vitabu. Vingine zimeanza kwenda, wenye wamejua ndio wamekuja. Sasa mimi natamani mwenye hakuwa anajua ajue hii imani watu wanasoma na vitabu hivi. Wangapi walikuwa General Conference Churches? Sasa nyinyi mko wengi. Mnakumbuka wakati mlikuwa mnasimama hivi? Early Writings page 422. Una defend na kitu imeandikwa hivi kwa macho hivi. Na umezijaza hapo kando, naenda na bango. Sasa kutetea imani lazima usome.
Some.
Kesho tutaidhinisha kusoma ni nini, alafu tuende kwa vitabu tena, alafu tumalizie hiyo siku. Asante sana, nashukuru. Acha nimalize na maombi. Naomba. Baba, tunashukuru kwa mambo yote, kwa neema ambayo umetujalia. Nashukuru kwa mwana wako ambaye umetupea ili atutakase kama ndugu zake. Jinsi alivyokufa nasi atuongeze, atupe nguvu ili tufe na tuwe hai ndani yake. Naomba ili tuwe na akili zake, busara ambayo ametupea katika maandiko ambayo ameweka katika vitabu. Wale ambao wanajulikana kama Waadventista walijulikana na Biblia na roho ya unabii. Biblia na roho ya unabii. Hayo yote ni sifa ambayo umepea watu wako. Tunajulikana kama wala taifa ambayo imeshika amri zako na ina busara. Taifa ambalo zinatuzunguka watajua kwamba tumejawa na akili na hata tuna busara katika mambo ya uungu na hata mambo ya kuishi, jinsi umetupea nguvu. Baba, tunaomba tuzidishie nguvu na tusikose kujua kuwa na birika ambazo hazijatoboka. Naomba mambo kama haya kwa jina lako Yesu tumeomba.
Amen. Amen. Asante.